Sisi ni kizazi cha imani. Niongee kitu. Moja kati ya mambo ambayo kwenye sisi watu wa neema tunatakiwa tuyakamate na kusababisha manifestation zitokee, udhihirisho utokee, ni kwenye eneo la imani. Nafahamu kwamba sehemu kubwa ya watu wa neema huwa tunaiongea grace, provision ya grace, ule upewaji wa neema, neema ilivyotupa, neema ambavyo imefanya kwetu, neema ambavyo imeibadilisha identity yetu. Yule aliyekuwa dhambi amefanyika kutokuwa dhambi, amekuwa haki ya Mungu. Unaposema hivyo unazungumza neema, provision ya neema, neema ambavyo imetoa kwetu. Alafu inavyotoa sio katika kile tunachotenda, ila ni vile tu tunavyoamini hata kabla hatujatenda. Naeleweka ninachosema? Ni vile tunavyoamini hata kama kabla hatujatenda. Ambao kuna wakati hata ukiwaambia watu hainogi sana kwao, kwa sababu wanataka waone unatenda. Ila mimi naamini kabla ya kutenda, matendo yanafuata nilichoamini. Neema na imani vinaenda pamoja. Neema na imani ni mtu na pacha. Neema inakuja kukwambia alichofanya Mungu, kwa sababu Agano la Kale ilikuwa ni kazi ya mwanadamu kwa Mungu, lakini Agano Jipya ni kazi ya Mungu kwa mwanadamu. Sio inaeleweka nasema? Yaani Mungu alikaa akalipanga draft, akacheza upande wa huku na akacheza upande wa huku, afu akashinda. Afu akakwambia umeshinda Peter. Umeshinda. Umeshinda Mzee Mika. Ila draft ikacheza Mungu, ila ushindi amekukabidhi wewe. Sio inaeleweka nasema? Kazi ya Mungu kwa mwanadamu. Sasa kwetu kupokea neema ili manifest ionekane kwenye maisha yetu, tunayo responsibility, tunao wajibu. Mwambie jirani yako tunao wajibu. Wajibu wetu ni imani. Imani ndio wajibu wetu. Imani katika nini? Imani katika kile ambacho neema imetupa. Mungu ni roho, Mungu sio mwili. Naeleweka nasema? Mungu ni roho, Mungu sio mwili. Mungu hana shape kwamba kuna siku moja kama wale wanaotarajia kwamba kuna siku wataenda wamuone Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi. Mungu sio mtu. Mungu akaagi. Zile ni parable. Naeleweka nasema? Ila Mungu amejimimina ndani ya Kristo ambaye yeye tunaweza tukamuona, hata Stefano alimuona. Ila Mungu huwezi kumuona kwa sababu hakuna sehemu utakaa ili muone Mungu. Unakaa unamweka kona gani ili muone Mungu kwamba ni yule pale? Kuzimu yupo, mbinguni yupo, na kwenye nuru isiyofikika yuko, na huko alikokuwa anakaa zamani kabla hajaumba mbingu na nchi, na kwenye yupo. Naeleweka nasema? Ninasikika jamani ninachosema? Ninasikika ninachosema? Imani, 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 imani. Nataka niongee tu kwenye eneo la imani. Mwaka huu ulipoanza, kuna kitu nilikisikia tu ndani ambacho nasikia kimekamata moyo wangu. Hata mzee wa neema alivyosema tutatangulia hapo mwanzo. Nilisikia ninaambiwa, this is a year of laughter. This is a year of laughter. Tena ilikuja hivyo hivyo Kiingereza, this is a year of laughter. Huu ni mwaka wa kicheko. Kuna mtu ananisikia anasema huu ni mwaka wa kicheko. Ngoja nikwambie, Mungu akiongea kwamba utacheka, anamaanisha lile eneo ambalo umelia sana. Kwa sababu ndio mahali ambapo unahitaji ucheke. Kuna eneo fulani kwenye maisha ambalo likichange, kuna namna hata appearance yako itafanya nini? Itachange. Sasa Mungu anaposema huu ni mwaka wa kicheko, ina maana kuna eneo kila mmoja katika sehemu yake kwamba Mungu kuna namna atasababisha kicheko kitokee katika hilo eneo. Kwa mtu anayeniamini msikie akisema amen. Nasema mtu anayeniamini nimsikie akisema amen. Na Ninapozungumza haya maneno, sina maana unatakiwa umwamini Mungu baada ya kuona vitu vimetokea, ila tunamwamini Mungu baada ya yeye kusema maneno yake. Yeye akiyasema maneno yake huwa anakuwa ametoa vile vitu ambavyo anataka kuvitoa, kwa sababu Mungu hatoi vitu vya kushikika. Mungu anatoa vitu kwa maneno. Anaposema maneno anakuwa ametoa kitu halisi. Yule mtu anayeshika maneno anakuwa ameshika kitu halisi. Ndio maana wenzetu wanaojua power ya words, kama Waingereza anasema nipe maneno yako. Unasema utanipa nyumba yako, nipe maneno yako. Anasema I give you my word. Mwingereza akisema hivyo maana yake kakupa. Sababu anajua nguvu ya nini? Ya kinywa. Kwa nini Mwingereza anajua hivyo? Kwa sababu ya ile ufalme. Ile ni nchi ambayo inatawaliwa kifalme, kuna Malkia Elizabeth. Kwa hiyo ina maana kwenye eneo la neno wanajua power ya kile kitu. Mtu akisema akajicommit na akampa mtu, wanaipokea kwamba nimepewa hicho kitu. Hana ushahidi wa kile kitu, ila yale maneno aliyopewa ni ushahidi kwake kwamba nimepewa hichi kitu. Kwa nini ninaongea hivi? Ninaongea hivi, nataka nichochee ile sehemu yako ya imani. Kama Bwana amesema ni mwaka wa kicheko, na kuna sehemu ambayo ilikuwa inasababisha huzuni kila wakati kwenye maisha yako, kuna sehemu ambayo ilikuwa inasababisha masikitiko kila wakati ukikaa unasikitika, kila wakati ukikaa unasikitika, na wengi wao wanasikitika na maisha yaliyopita siku nyingi sana ambayo yamefanywa na matokeo walionayo. Ila Mungu anaposema this is a year of laughter, maana yake nini? Anza kucheka kabla hujaona kile ambacho kimechange, kimetokea. Maana yake Mungu kasema this is a year of laughter. Kutokea pale ukiyashika yale maneno yake, maana yake anakutransform. Unaanza kucheka, unaiangalia ile hali unacheka. Kwa nini? Kwa sababu kuna neno umelipata kutoka kwa Mungu ambalo ndio linaendesha kila kitu. Ukisoma Waebrania 11 mstari wa 2 anasema tunajua ulimwengu uliumbwa kwa nini? Kwa neno la Mungu. Mfungue Waebrania. Mwambie jirani yako huu ni mwaka wa kicheko. Mwambie jirani yako huu ni mwaka wa kicheko. Waebrania 11 nitasoma, no, nisome mstari wa 3. Anasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Yasikia maneno. Anasema kwa imani tunafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu dhahiri. Anamaanisha nini akisema hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu dhahiri? Hiki kiti ambacho umekalia kimefanywa kwa vitu dhahiri. Kwa nini? Kuna sponge hapo, kuna kitambaa hapo, kuna chuma hapo. Hicho chuma ambacho kimetumika kama bomba ni chuma kilichoyeyushwa ambacho kilichimbwa kutoka somewhere. Sio, inaeleweka nasema? Hicho kitambaa ni magome fulani, ni pamba. Lakini Mungu anaposema kwamba huu ulimwengu ulifanywa kutoka kwenye kitu ambacho hakikuwepo, hakikuexist, maana yake lile neno ambalo lilikuwa linafanya ulimwengu lilikuwa liko complete ndani yake. Linaposema ndani yake limebeba kila kitu kinachohusu ulimwengu ambao Mungu anausema utokee. Ninaeleweka ninachosema? Kuna mtu ananielewa ninachosema? Kwa nini ninasema hivyo? Manake Mungu anavyokuambia huu ni mwaka wa kicheko, ndani ya hilo neno kuna kila kitu kinachosababisha ucheke. Haina maana uanze kutafuta namna fulani sasa kwamba ndachekaje, uanze kutwist mambo. I say utaingia kule alikoingia Abraham, usiingie huko. Kama Mungu amesema huu ni mwaka wa kicheko, la kwanza pokea, alafu ndani yako ukipokea badilisha fikra yako, tubu. Mwambie jirani yako tubu. Narudia tena, tubu. Sio kwamba nimekosea. Narudia tena, tubu. Nikisema tubu sina maana uanze kusema Mungu naomba unisamee, nisamee kwa yale nisiyoyakumbuka niliyokukosea. Walokole wanapenda sana hiyo. Sina maana hiyo. Ninaposema tubu nasema metanoia. Nikisema metanoia nasema change fikra yako. Una change nini? Kuna njia ulikuwa unatembea ambayo imejaa huzuni.
Ile ni njia unajua, imejenga fikra ndani yako. Umezoea huo mtembeo wa huzuni kwa miaka. Sasa kuchange fikra manake Mungu amesema this is a year of laughter. Kwa hiyo ninageuka ninasema no, somewhere somehow kicheko kitatokea katika maisha yangu. Kwa nini? Kwa sababu amesema this is a year of laughter. Ninavyo change ile fikra yangu na kuanza kuligeukia kulitazama neno lake, kuna kitu kinaanza kuchange ndani yangu. Na lile neno kwa sababu liko transformed litaanza kutafuta connection zitakazosababisha kicheko kitokee kwako. Haijalishi ulizaliwa kwenye mwili katika familia namna gani. Ukishaingia kwenye haya maneno, wewe ni uokovu wa hiyo familia. Nasema wewe ni uokovu wa hiyo familia. Haijalishi sasa hivi unakaa bondeni kiasi gani. Haijalishi unakaa kwenye nyumba duni kiasi gani. Ila ninachokuomba tu hiyo nyumba isikae ndani yako. Kaa kwenye nyumba duni, lakini hiyo nyumba duni isikae ndani yako. Na wakati unaingia ndani ya hiyo nyumba, ongea nayo kwamba niko hapa kwa muda. Kuna mahali ninakwenda. Kuna mahali pazuri sana, mahali ambapo nitacheka, mahali ambapo nitafurahi, ninakwenda. I know ninakwenda. Na huu mwaka nimeambiwa ni mwaka wa kicheko. Nitakwenda somewhere. Nitakwenda, kuna mahali nitakwenda. We hautanishikilia. Manake nini? Ile nyumba isikae ndani yako, ila we kaa ndani ya hiyo nyumba. Kwa nini? Kitakachotokea kwenye maisha yako na kuendesha maisha yako ni kile kilicho ndani yako. Huu ni mwaka wa kicheko. Lazima utacheka. Nasema lazima utacheka. Nasema lazima utacheka. Nasema lazima utacheka. Nasema hivi lazima utacheka. Nasema lazima utacheka. Hem, fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 18. Mtu mmoja nisomee pale. Kama mic inaweza ikapatikana, mtu mmoja nisomee Mwanzo sura ya 18 afu na sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 7 nafikiri.
Mwanzo 18, naanza na mstari wa kwanza. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari.
Yeah.
Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema. Akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako na kuomba, usinipe sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu.
Yeah.
Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo. Baadaye muendelee.
Labda utaendelea kusoma Mtakatifu Peter. Niseme hivi, hapa Bwana alikuwa anamtokea Abraham. Pakatokea watu watatu. Ila ndani ya wale watatu Abraham, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye mahusiano na Mungu, ni rafiki wa Mungu, ndani ya roho yake akapata ufunuo kwamba hawa watu watatu wanaokuja sio watu wa kawaida. Naeleweka nachosema. Alipowaona, maandiko yanasema ukianza kule nyuma, akawakimbilia. Alafu akawa anawakaribisha waingie nyumbani kwake, waje wale chakula, awaandalie chakula, awafanyie nini? Ukarimu. Walikuwa watu watatu. Ndio historia hiyo tunayosoma. Endelea kuisoma.
Iwapo mmenijia mtumwa wenu, naendelea mstari wa 5.
Ndio.
Iwapo mmenijia mtumwa wenu, wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Mstari wa 6, basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mikate.
Ndio. Ndio.
Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akaimiza kuiandaa.
Ndio.
Akatoa siagi na maziwa na ndama
Yeah.
aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao.
Ndio.
Akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala.
Yeah. Ndio.
Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema,
Sikiza kwanza, ngoja.
Abraham alipokimbia akachukua ndama mzuri, akampa mtumishi akaandaa. Wakiwa wanakula, si unanielewa nasema? Wakiwa wanakula wakauliza, yuko wapi Sara mke wako? Hao watu wakiwa wanakula wanaenjoy kile walichoandaliwa, wanamuuliza yuko wapi Sara mke wako? Yuko wapi? Endelea kusoma. Kuna kitu nakisikia.
Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani.
Ndio.
Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa. Na Sara alikuwa amekomaa katika desturi ya wanawake.
Amekoma, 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 amekoma.
Amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka.
Ishia hapo, ngoja kwanza Mtakatifu Peter. Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kumbuka hao watu wanazungumza kwamba yuko wapi mke wako? Afu Sara alikuwa akasikiliza kwenye upenyo wa mlango. Wakasema tumemjia kwa maana atapata mwana mwakani. Wakati wanaongea naye maneno haya, Sara alikuwa na miaka 89. Imagine bibi mwenye miaka 89. Mimi na baba yangu ni mtu mzima, ila anakimbilia hapo, yuko kwenye 80 kama sikosei hapo. Mama yangu yule mlimuona ni mtu mzima sana, ila yuko 70 tu. Sasa imagine kama mama, huwa unamchukua kama mama, afu unamshusha miaka kama 19 mbele. Afu ndio unapata picha ya Sara miaka sijui 19 karibu 20. Unapata picha ya Sara alivyo. Hana mtoto. Afu Mungu anazungumza naye kwamba mwakani utapata mtoto. Lakini huyu mtu anayemwambia katika desturi ya wanawake amekoma kwenye hicho kitu. Manake kwenye uwezo wa kibinadamu hiki Mungu anachokisema haiwezekani. Sio, inaeleweka nasema? Ndio maana hata mimi ninavyokuambia this is a year of laughter. Yaani wewe unavyoangalia unaona haiwezekani, ndio wewe hasa. Ukiona inawezekana bado sio wewe, kwa sababu inawezekana. Ila kama umekaa kwenye situation ambayo hujui hapa natokaje, hivi hapa napenyaje huu mwaka, manake mimi sasa naongea na wewe kwamba wewe ndio ambaye utacheka. Kwa nini? Uko kwenye situation ambayo yani hujui, ila unahitaji matokeo fulani, ila hujui haya matokeo na yapataje haya matokeo. Sio, inaelewa nasema? Na kuonyesha sura ya kile ambacho Abraham na mke wake walikuwa wanakifesi, na wewe ambavyo na kile unachokifesi. Kwa nini? Walikuwa kwenye situation ambayo hawaelewi. Afu Mungu anajaribu kutimiza hizo ahadi, hawamuelewi. Anaongea maneno ambayo mbona hatuoni support yote kwenye upande wetu? Sio, inaeleweka anachosema? Naeleweka anachosema? Yeah. Ukiangalia upande wako huoni, yani huoni, huoni, huoni. Yani huelewi. Utakuwa na nyumba yako mwaka huu. Sio, nielewe. Lakini vipi umesikia unavyogombana ndani yako? Vipi mwezi wa 12 mtawala akasimama hapa akawa anashuhudia haya maneno unayomwambia kwamba utakuwa na nyumba yako mwaka huu. Yaani mwezi wa 12 mwaka huu akasimama mtawala akasema, alo, namshukuru Mungu, kati ya vitu ambavyo nimeachieve mwaka huu nina nyumba yangu. Ila sasa hivi hajui hata 100,000 200,000 zinakujaje kujaje. Subiri tu labda harusi kitokea sherehe niende nikafanye. Yaani hana mahali ambapo anasema apostle, kwa kweli unavyosema ya hata mimi naona mtiririko fulani ambao nyumba nitakuwa nayo. Yaani hana. Yuko zero distance. Sio, naeleweka anasema? Ya, utakuwa na nyumba yako mwaka huu. Hata usiposema amen, yani wala sina haja na hiyo amen. Ila anasema utakuwa na nyumba yako mwaka huu. Unajua tunamwabudu Mungu wa yasiyowezekana kuwezekana. Kwa sababu ya kutokuongea ile uweza, nguvu, mamlaka, ukuu wa Mungu. Ndio maana vitu ambavyo vinatukandamiza vinaonekana kama giant kuliko Mungu tuliye naye. Alafu unajua changamoto kubwa tulionayo watakatifu sisi, tofauti na kina Abraham.
Abraham Mungu alikuwa anakuja anapiga nao story anaondoka. Sisi Mungu anapiga story kutokea ndani. Yaani kila ambacho unalia unasema Mungu ameniacha, Mungu naye anashangaa, nimekuachia wapi? Mbona niko ndani yako? Kwa sababu sasa hivi ninaishi ndani yako, wewe ni makao yangu. Kwa nini nasema? Manake hicho ndio ambacho kitamtibua Mungu kuinuka ndani yako. Nini? Laughter. Yaani wakati vitu vile vinakuja ili vikukalie na ukaliwe kwa sababu ya kutoelewa kwamba Mungu yumo ndani yangu. Na kwa Mungu kuwa ndani yangu manake njia zimo ndani yangu, manake milango imo ndani yangu, manake majibu yamo ndani yangu. Ninataka njia iko ndani yako. Kwa nini? Ambaye yuko ndani yako ni njia. Ni watu nyinyi. Nyinyi mnafikiri ni njia kutoka sijui niwaelezeje nyinyi. Njia ni mtu, njia sio kitu. Way is a person. Way is a person. Njia ni mtu. Njia sio kitu. Jibu ni mtu, jibu sio kitu. Jibu ni Kristo. Njia ni Kristo, yumo ndani yako. Hapa nachoongea na kukitibua sio kwamba uanze kuhangaika kwenda mahali fulani. No, rudi ndani yako. Mara zote unashindwa kwa sababu unaitwa nje. Yaani vyote vinavyokuataki vinakuita nje. Kila ukipigwa unaitwa nje afu unaonyeshwa nje. Na kadiri unavyotokomea kuja nje ndio kadiri unavyopoteza kule kwenye majibu yako. Kwa sababu kadiri unavyotakiwa uje nje, wewe unatakiwa urudi ndani. Sababu ukirudi ndani ndiko aliko Baba, ndiko yaliko majibu, ndiko iliko njia. Naeleweka ninachosema? Moja kati ya vitu sasa hivi, anza kutengeneza mazingira ya quietness, utulivu. Pata mazingira ya utulivu, la kwanza. Alafu la pili, amini yale mawazo yanayoinuka kutokea ndani ya moyo wako. Acha kelele zinazoendelea kwa watu, waachie watu, ila rudi ndani yako. Afu anza kuamini kuna mawazo fulani waga yana hang ndani yako, afu yametulia, hayana purukushani, hayakusukumi kwa nguvu. Na kuna wengine ni kama unakumbushwa, anasema Roho Mtakatifu atawakumbusha yote niliyowaambia. Kuna wakati Kristo anakuambia mtawala, unashangaa mwaka jana mwezi wa 6 uliambiwa hicho kitu ila ukakipuuza. Ilipofika mwezi wa 10 uliambiwa hicho kitu ukakipuuza. Unashangaa ukitulia tena mwezi wa kwanza unanong'onezwa tu kidogo, Yohana hivi na hivi na hivi imekaa. Ila ukiangalia sasa, Sasa mimi ndio nataka urudi huko, kwa sababu huko ndio kwenye laughter. Source ya laughter yako iko huko ndani. Ukirudi huko ndani ukaanza kusikiliza hayo maneno na hayo maelekezo na kuanza kutembea nayo, laughter imetokea kwenye maisha yako. Naeleweka ninachosema? Kuna mtu ananielewa ninachosema? Kuna mtu ananielewa ninachosema? Ngoja nikwambie, ndani yako ikianza kufanya kazi na kutaka kusababisha kicheko kitokee kwenye maisha yako, utaongozwa vitu vya kijinga sana. Yaani kwa maana ya kwenye akili za watu. Kuna vitu utaambiwa ambavyo ni kama havi make sense, havionyeshi kwamba ni mtu nina akili. Na moja kati ya changamoto ambazo tunazo hasa walokole, sijaelewa, okay, sio walokole. Mara nyingi huwa na changamoto moja. Watu ambao hawajasoma huwa wanapenda kuact kama wamesoma. Mimi sielewagi kwa nini wana matatizo gani. Unaweza kukuta mtu kagusagusa darasa kidogo, ila anavyojiweka, yani utafikiri kasoma dunia nzima kama. Be you. Kuwa wewe tu. Sio naelewa kasema. Wala usitake. Yani kama afu watu waliosoma wanakuwa simple. Yani kama tunapishana, tunapiga mtego, tunapishana njia. Hao wanakuja huku, sisi tunaenda kule. Wao wako simple, sisi tuko complicated. Ila ukibonyezwa umeishia ngapi form 2? Yani ila kuna namna ulivyojiweka complicated. Sikia, Mungu yuko so simple. Mungu yuko so simple. Na anavyotaka kuleta kicheko kwenye maisha yako, kuachilia hicho kicheko kitokee, ni katika njia ambazo ziko rahisi mno.
ambazo hazihitaji complication yoyote. Mwingine utaambiwa, nenda pale kanisani, wewe unakwetua pale, kuna nani? Nenda kakwetue. Asubuhi sema, sasa nikakwetue, mimi nataka kazi. Watu wanainuka kwenda kazini, mimi nataka kazi. Lakini ndani yako unasikia tu sauti inakwambia nenda kakwetue, nenda kakwetue pale, nenda kakwetue, kafanye fanye usafi. Sema lakini hata vile mtumishi hajatangaza leo kama ni siku ya usafi. Sio mtumishi. Ila kuna roho ndani yako inataka itibue kitu kitokee kwako, ndio inayokuambia fanya kitu fulani. Mungu anatutega kwa kutupa maeneo ambayo sisi tunafikiri kama hayuko hapo, ila yuko hapo. Na ni kama ndio mahali anapokutanisha na majibu yetu. Amen. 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 Abraham akiwa anaifesi hiyo hali alifanya nini? Wakati wote kama hivi Mungu anavyoongea, tunapambana na hali mbili. Mungu anaongea na mazingira tuliyopo na hali zilizotuzunguka na zenyewe zinaongea, hazinyamazi kimya. Mungu anaongea, zile hali zinazotuzunguka zinaongea. Mungu anaongea, hali zinazotuzunguka na zenyewe zinaongea. Abraham pia alipita njia hiyo hiyo. Pamoja na kwamba mwisho wa siku alikuwa ni tajiri wa kila kitu. Mimi nikisoma ule utajiri wake nagundua kwamba Abraham alikuwa na machimbo ya migodi, alikuwa na migodi ya madini. Sababu anasema alikuwa tajiri wa dhahabu kuliko kawaida. Hawezi kuwa tajiri kwa kununua. Maana alikuwa na migodi. Sasa unamwangalia huyo mtu pia njia aliyopita. Alitembea kwenye njia fulani inaitwa imani, katika yale ambayo Mungu ameyasema kwenye maisha yake, ambayo pale mwanzo niliwaambia grace inasema vile vitu ambavyo Mungu kaviachilia na kavifanya kwenye maisha yetu. Imani inatuchukua sasa kwenye hivyo vitu kuvifanya vianze kutokea kwenye maisha yetu. Na imani wakati wote inafanya katika mazingira ambayo ni very risky. Ukitaka uwe comfortable, hautaona vitu vikitokea. Ila mara zote huwa vinatokea katika mazingira ambayo ni riski. Hatua ambazo utatakiwa uchukue ni hatua riski.
Ukiwa na hekima lazima upishane na Mungu. Wewe unaenda, yeye anakuja. Yaani ukiwa na hekima tu lazima Mungu upishane naye, hamwezi kuwa pamoja. Kwa sababu wewe una akili. Na Mungu hapendi wenye akili. Hello. Mungu hapendi watu wenye akili. Anapenda watu wajinga wajinga wanaoamini vitu vinyonge. Mimi siamini kwenye dini, siamini kwenye kuna kitu kinaitwa Uislamu, afu siamini pia kuna kitu kinaitwa Ukristo. Yaani siamini, lakini naamini kuna mtu mmoja mpya duniani ndani ya Kristo. Huyo ndo namwamini, lakini dini nyingine yoyote siamini. Yoyote ile. Huko online ukisema mimi siamini Ukristo, wewe sema tu siamini Ukristo. Sababu Ukristo ni dini nyingine pia ya kutenga wengine, kwa sababu ukishasema mimi Mkristo maana unatenga wengine tayari. Lakini namwamini Kristo, ila siamini Ukristo. Naongea sana. Narudia tena. Narudia tena. Siamini Ukristo lakini namwamini Kristo. Kwa sababu Ukristo umetengwa, umekuwa group la watu fulani wenye hekima. Wamejiita Wakristo. Alafu wamejihesabia haki ya msalaba ni ya kwao. Wengine haiwahusu. Hata kama akijiita na yeye Mkristo, lakini kwa sababu aendi vile wanavyotaka wao, wanajitenga naye. Kwa hiyo imekuwa ni grupu kubwa inaitwa dini. Lakini haukuwa mpango wa Kristo. Haukuwa mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu amesema, Baba, maombi yangu ni haya. Brother Jesus anaomba, Baba, maombi yangu ni haya, wawe wa kama sisi tulivyokuwa. Kina nani wawe wamoja?
Wote. Sasa ukishaanza system za Kristo, ukishaanza system za Uislamu, ukishaanza system za Wabudha, maana yake mnatengeneza groups ambazo hata siku moja hamtawahi kuwa wamoja. Kwa nini msitafute sehemu fulani neutral? Sehemu fulani katikati, you meet there. Afu unfortunately hiyo center ni Christ. Yaani bahati mbaya sana hiyo center ni Kristo. Yaani lazima tukutane nayo hiyo, niyo katikati. Ndio moja. Hebu mwambie jirani yako ndio moja. Yaani ukiongea tarehe moja ni Kristo. Nimeongea sana hapo. Ukiongea kitu kinaitwa tarehe moja, mwezi wa kwanza, mwaka moja ni Kristo. Kwa yule ambaye hajui, tarehe ni Kristo. Ndio katikati. Ndio katikati ya kale yote na milele yote ni Kristo. Kuna miaka inaitwa BC. Si ndio? Na DC. Ni center. Nani ni center? Kristo. Hapo ndio tunakutana, yani wote tunakutana hapo. Kwa nini tunahangaika? Kwa nini tutafute dini? Kwa nini tusitafute center? Center iko wapi? Iko moja. Mwezi wa kwanza, mwaka moja. Anaitwa nani? Kristo. Maisha. Let's meet there. Afu utaona dini zenu zote zinapotea. Zote. Kila mtu atamuona mwenzie brother. Kila mtu atamuona mwingine brother tu. This is my brother bwana. My brother in Christ. Imeisha. Kwa hiyo dada, hakuna kitu Uislamu, hakuna nini. Ndio maana hicho kitu kimedhihirika kwenye familia yako. Hivyo walivyosema kwamba umekuwa, haina maana wamekuambia wewe umekuwa, wanamaanisha yule Kristo aliyo ndani yako. Wamemwona Kristo aliye ndani yake, wamemwona. Hiyo ndio kile kitu ambacho kimezungumzwa kwenye Warumi. Anasema maana viumbe vyote vinasubiri kwa shauku udhihirisho wa wana wa Mungu. The manifestations of sons of God. Sasa huyu dada alimanifest sonship. Alipokuwa anapigwa, yeye alibariki. Anasema mama wewe umebarikiwa, wewe uko juu. That is sonship. Imagine dada angerusha ngumi. Mama usinitishe, usinitishe na nitaenda kwa apostle na nitamwambia. What would happen? Ingetokea nini? Ingekuwa vita mpaka leo. Lakini Christianity, Ukristo ni tabia. Ukristo ni tabia, sio dini. Niliwahi kusema hapa kuna watu hawajawahi kwenda kanisani siku moja, lakini ni Wakristo bora kuliko mnawahi kuwaona. The way wanavyoishi tu. Yaani mtu tu mwanana, yaani mtu tu yuko mwanana. Yaani I don't know bwana hivi vitu kama naongea sana. Lakini Christianity ni maisha, ni tabia. Ni hivyo, yani imagine angekuja tu na jina lingine, naye ingekuwa ndio hivyo hivyo. Imagine angekuja labda angesema labda hebu tafuta jina lingine, hebu tajie chochote bwana. Cha kikwenu. Chochote tu. Zumbi. Jamaa amesema Zumbe. Imagine sasa Kristo amekuja anasema Zumbe. Si wote tungekuwa Zumbe tu. Si ndio? Afu tungekuwa na tabia ya Zumbe tu. Sasa hilo jina Kristo lisikutishe sana. Ni tabia. Yaani yule mtu Kristo alipokuja ambaye unaweza ukamuita Zumbe, angejiita hivyo wakati huo, tabia yake ndio hiyo. Njoo ujifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Nira yangu ni laini na mzigo wangu, yani ndio tabia yangu. Yaani shiki bango, yani vitu mimi sishiki bango. Yaani ndivyo nilivyo. Yaani ukiweka hekima hauwezi kuwa laini. Kwa sababu utaweka ile haiwezekani. Haiwezekani. Hivi ananijua mimi? Ukishaweka hiyo tayari umeshapishana naye. Yeye anakuja, wewe unaenda. Christianity ni maisha, wapendwa ndugu zangu. Ukristo ni maisha. Sio dini, sio kwenda dini fulani, sio kwenda kanisa fulani, sio kwenda msikiti fulani. No, no, ni maisha. It's the same as unaongea Islamic. Islamic ni maisha. Nisiende huko, nisiongee vitu vya watu, lakini ni vya kwangu pia.
Ni vya kwangu pia. Kwenye media wanaweza wasinielewe, lakini ni vya kwangu pia. Islamic is life also. Ni maisha tu. Manake Islam manake ni wa salama, wa amani. Islam. Christianity manake ni waliochaguliwa, waliopakwa mafuta, walioteuliwa, waliotengwa. Christ. Wametengwa kwa nini? Kufanya mambo mema, kuushinda ubaya kwa wema. Anaitwa nini? Kristo. Umeshanielewa vizuri? Yaani Kristo ni kufanya mema, ndio maana ya Kristo. Kwa hiyo kama yeye amekuja anasema mjifunze kwake, alafu muishi hivyo duniani, anataka wema duniani. Anataka aone amani duniani. Anataka aone vita vinaisha duniani. Anataka aone ugomvi kati ya ndugu na ndugu unaisha. Ndio anachotaka. Maana ukiangalia kwenye ndugu, mimi na ndugu yangu tunachogombana ni kushindania jambo fulani. Sasa mmoja awe Kristo, anakuwaje? Anaachia kitu kile. Afu yule mwingine atajifunza kutoka alivyoachiwa. Hawezi kujifunza kutoka alivyong'ang'aniwa, haiwezekani. Yaani ukishang'ang'ania umemuhinda yule mtu kujifunza. Kwa using'ang'anie vitu. Yaani kitu kikija we achana nacho. Wakati mwingine kina cost sana. Na apostle hapa ametoka kusema ina cost sana, lakini usiviangalie hivyo vitu vya nje vinavyoonyesha kwamba ina cost sana. Wakati mwingine unapitishwa kwenye hiyo njia ili ufike kule unapotakiwa kufika. Nimeshawahi kutoa hapa story yangu moja kwamba wakati fulani huko siku za nyuma kuna mtu mmoja akanifanyia jambo gumu sana, akachukua kwangu pesa nyingi sana ambazo zingekuwa za kwangu. Ilinihudhunisha zaidi ya miezi miwili au mitatu, si ndio? Nikawa mnyonge sana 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 sana. Na kila nilikuwa nikimuona yule jamaa roho inanidunda, namuona ni mtu mbaya kuliko wote duniani. Wewe unasikia nilichosema? Kila nilikuwa nikimuona yule mtu roho inanidunda na namuona ni mtu mbaya kuliko wote duniani. Lakini leo ukija kuniuliza nitakuambia haya maneno. Kama kuna mtu bora kuliko wote duniani nimewahi kukutana naye ni yule bwana. Kwa nini? Kwa sababu leo nimeona maana yake nini kilichokuwepo kule. Lakini kabla sijakiona nilikuwa naona ni mbaya. Kumbe ni mtumishi wa Mungu ameletwa anipeleke ninapotakiwa kwenda. Na nisingeweza kwenda kama asingefanya ubaya ule. Nisingeweza kwenda. Wabaya wako wote ni watumishi wa Mungu wanakuvusha kwenda. Wote. Wote. Hakuna hata mmoja mbaya, mmoja mbaya hayupo. Wote ni watumishi wako kwenye kazi. Yaani unatakiwa ufike mahala afu uanze kuwaombea, baba kazi yao iende sawa sawa, wafike vizuri, wakanyage vizuri, kwa sababu mimi naenda kule ninapaona. Yes. Kwa nini? Wako kwenye shughuli mission za Mungu. Imagine rafiki yako anakuambia hatukuongea hivyo. Unaambia brother, mbona tuliongea mpaka tukaenda tukasaini cha hatukuongea hivyo, hatukuongea hivyo. Kwanza hii haikuhusu kabisa. Hii jamani, kweli rafiki yangu kabisa kabisa haikuhusu. Mtu ambaye amekuja ananiconvince mimi niache kazi tufanye naye kazi, alafu ananiambia ukitaka labda mimi ndio nikuajiri. Imagine. Ukitaka mimi labda nikuajiri, tukuajiri tuwe sema hapa tukulipe shilingi ngapi ufanye basi, lakini swala la kwamba wewe unahusika husiki. Nililia kama mtoto miezi mitatu, nimeacha kazi. Kazi ambayo ilikuwa inanilipa pesa nyingi, inanifanya nikae kwenye nyumba nzuri, watoto wangu wanakwenda shule nzuri, nimeacha kazi. Afu huyu mtu ambaye ameniconvince niache kazi anakuja ananiambia eti yeye ndio aniajiri mimi. Yaani nimeacha kuajiriwa na benki kubwa kabisa, afu yeye anataka niajiri mimi. Nililia kama mtoto miezi mitatu. Nilikonda, nilikwisha. Nilikuwa nikimuona roho inadunda inataka kutoka. Lakini leo nataka nikwambie, kama kuna mtu natakiwa nichukue hela nimpelekee ni yule. Nilikuwa namwambia wife hapo, bwana inabidi tupange siku moja twende kwa jamaa bwana, tupeleke shukrani kwa shughuli iliyofanyika. Yeah.
Sababu leo niko hapa, bila yeye kufanya vile ningekuwa kule na mimi. Ningekuwa kule na mimi. Yupo kule anafanya kazi. Na kazi zile zile tulikuwa tunafanya anafanya katika level zile zile. Tulikuwa tunafanya kazi State House na yupo anafanya kazi. Lakini natakiwa nimpelekee zawadi kwa ile kazi ya Mungu alivyoifanya kwa uaminifu. Akusita. Yani ni rafiki yangu afu akusita kunichenjia, yani uso wa mbuzi ule pure ule pa. Yani yule jamaa Roho Mtakatifu amemjaa, usifanye mchezo. Acha kabisa. Holy Spirit yuko ndani anatenda kazi ya Bwana. Here I am today. Na nikikutana naye ananiambia, Bwana nakuona Bwana, unafanya vizuri. Anamwambia, yes sir, I'm doing very good. Yeye mwenyewe anafurahi kwamba anafanya vizuri. Guys, haya ni maneno nasema, lakini ndivyo ilivyo. Kila step unayopitia unaenda kwenye level nyingine. Amen. Amen.
Nyumba ya neema, shalom, shalom, shalom. Punga mkono wako hewani, mwana wa neema. Haleluya. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu, mtu mkuu wa Mungu, jina langu naitwa Apostle Daniel Komba, ninaishi Kawe. Nafanya huduma na huduma inaitwa Beit Abraham ambayo ina makao makuu yake pale Israeli. Niko pale Kawe. Bwana asifiwe sana. Ni mhubiri wa habari njema za Yesu kwa miaka zaidi ya 10 kama na 7 hivi. Na naomba niseme hili ambalo limenipa furaha sana kuwa hapa asubuhi ya leo. Bwana asifiwe sana. Nimekuwa naipeleka habari ya neema au neema katika makanisa ambayo yana sheria na wanatembea katika sheria. Lakini asubuhi ya leo furaha nilionayo kuu ni kwamba sipo kwenye huduma ambayo naipeleka neema, ila niko kwenye nyumba ya wana wa neema. Jipigieni makofi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nipo kwenye nyumba ya wana wa neema. Haleluya. Naomba niseme haya. Kanisa, kwanza ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba pamoja na mama, dokta, mtu muhimu sana, na kwa rafiki kutoka Kenya ambao ni wachache kwenye ulimwengu wa leo ambao wanaanza kuingia kwenye hii neema, na nashangaa kwa sababu Bwana anainua vijana wengi sana katika neema hii ili kuwapeleka mbali. Haleluya. Lakini naomba niseme haya kwamba nilishangaa sana kukutana mtumishi wa Mungu kupitia mtandao, kwa sababu nimekuwa nikihubiri neema kwa miaka hii kadha baada ya kukutana nayo. Na neema ni neema na inabaki kuwa neema, ina nguvu ya neema, inamfanya mtu wa neema aendelee kuwa na neema, na wapinzani wote hawawezi kumshinda mtu mwenye neema, kwa sababu mwenye neema anaweza kuingia popote, kwa sababu neema ina nguvu ya kukuingiza mahali ambako mwingine hawezi kuingia, kwa sababu inaitwa neema. Haleluya. Neema huwezi kuielezea sana, inabaki kuwa nini? Neema. Haleluya. Na sheria ni mnyororo mgumu sana, mzito sana, ambao ukiuvaa sheria, roho ya sheria ikiwa juu yako, manake utabaki kuwa mwanasheria, mtu wa sheria, na mwisho wa sheria lazima ikumalize, ikumalize, ikumalize na ikue na ikuzike. Jina Bwana libarikiwe sana. Kusoma kwenye kitabu cha Warumi sura yake ya 8 mstari wa kwanza anasema hivi: sheria ya roho wa uzima iliyo katika Kristo Yesu imeniweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Haleluya. Maanake kuna wale ambao tuko ndani ya sheria ya Kristo Yesu, ambayo ile sheria yenyewe imetutenga, ile neema imetutenga ikatuweka mahali fulani. Tumekaa watu fulani wa pekee, watu fulani wa thamani mahali fulani, lakini kuna baadhi ya watu ambao kwenye sheria wamewekwa mbali na sisi. Haleluya. Naomba niongee na mtu wa neema asubuhi ya leo kwamba ninakuheshimu wewe ambaye umewekwa mbali na sheria ya dhambi na mauti. Manake kuna vitu ambavyo wewe si rafiki zako, kuna vitu ambavyo wewe si majirani vyako, kuna vitu ambavyo Havikuzoei, hata vikutafuta vinakukosa. Vinaitwa sheria ya dhambi, na ndugu yake anaitwa mauti. Haleluya. Manake wale wanaotakiwa wafe, haleluya, sio wewe naye kuangalia. Kuna vitu vinavyoua, haleluya. Kuna vitu vina roho ya mauti. Manake ni kwamba wale ambao uchumi wao unatakiwa ufe, ndoa zao zinatakiwa zife, kazi zao zinatakiwa zife, watoto wao wanatakiwa wafe, si wewe unenitazama mahali hapa. Wewe umewekwa mbali na sheria ya dhambi na mauti. Haleluya, haleluya. Nasikia furaha, niko nyumbani leo. Bwana asifiwe sana. Niko mahali pazuri, mahali pa ajabu, mahali palipo na neema, mahali palipo na ushindi, palipo na uwepo fulani mzuri, palipo na hali ya hewa njema. Haleluya. Na pana maneno ambayo ukiyasikia peke yake hauna haja ya kuambiwa pona. Ukiingia tu mahali hapa, manake ni kwamba neema iliyoko mahali hapa inayafanya magonjwa ndani yako yaondoke peke yake bila kukemewa, kwa sababu umeingia mahali ambako pana uzima, na sheria ya uzima inayafanya magonjwa hayawezi kuishi kwenye huo ufalme. Manake ufalme huu ni wa watu muhimu kama wewe. Haleluya. Nayo furaha asubuhi ya leo. Haleluya. Haya yote tu ni raha niliyo nayo kwa sababu niko mahali pazuri mno, mahali patamu mno. Naomba nikwambie hivi, tunaenda kwenye ulimwengu ambao kanisa linaingizwa kwenye haki yake. Kanisa linaingizwa kwenye sehemu yake. Yaani Mkristo au aliye na Kristo, hatukuwa na Kristo ila tulikuwa na jina kama alivyokuwa anasema baba. Tulikuwa na dini za Wakristo ila tulikuwa hatujawahi kuwa na Kristo. Haleluya. Kwa sababu Kristo ukiwa naye umebeba uzima. Kristo ukiwa naye umebeba amani. Kristo ukiwa naye umebeba utajiri. Kwa hiyo tumewahi kuwa kwenye madini, kwenye majengo yanaitwa ya Wakristo, lakini hatujai kukutana na Kristo mwenyewe. Unaweza kuishi kwenye majengo ya Wakristo lakini usipate neema ya kukaa na Kristo. Mtume Paulo anasema si mimi ninaishi, anaishi Kristo ndani yangu. Haleluya. Manake nikiongea kunaongea uzima, nikitembea kunatembea uzima, nikitazama natazama ndani ya uzima. Nikiongea kila ninako zunguka zunguka katika Tanzania, sizunguki mimi, anazunguka Kristo ambaye ni uzima katika maisha yangu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba nikwambie, ukitaka kuringa ringa tu kwa sababu una Kristo. Usiringe kwa sababu una pesa, hapana. Ukiwa na Kristo ni zaidi ya milionea. Ukiwa na Kristo ni zaidi ya mtu wa heshima. Yaani ukitaka kuringa duniani, ringa kwa sababu una ile nguvu ambayo nguvu ile imeshashinda ulimwengu. Yaani nikwambie, tulio na Kristo hatutashinda. Tumeshashinda. Biblia inasema ya kwamba tunayaweza mambo yote. Si kwamba tutaweza, hapana. Sisi tumeweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Haleluya. Waambie wale ndio hawataweza, lakini wewe unaweza. Mwangalie jirani yako, mwambie hivi, mimi sio kama wale. Mwambie mimi sio kama wale. Mwambie wanaoshindwa ni wale, waliokwama ni wale, waliochoka ni wale, lakini mimi sio kama wale. Asante sana. Ukiwa kwenye neema, noti kama hizi zinakuwa nyingi sana mifukoni mwako. Ndio zimeanza hivyo. Bwana asifiwe sana. Nimeambiwa nisalimie, sijaambiwa nihubiri, lakini naomba nikutie tu moyo ulioko mahali hapa kwamba uko mahali pazuri sana, kwa sababu wewe sio miongoni, asante, ndio zinaongezeka hivyo. Wewe sio miongoni mwa washindi, ila umekwisha kushinda. Haleluya. Iambie halmashauri ya kichwa chako ya kwamba mimi ni mshindi. Haleluya. Usiruhusu halmashauri ya kichwa chako ikakwambia utashinda. Uko miongoni tayari mwa waliobarikiwa. Uko kwenye nyumba ya waliobarikiwa. Unaishi kwenye baraka, unatembea kwenye baraka, unaongea baraka, unawaza baraka, unaota baraka. Ngoja nikwambie, ukitaka kufa ota shida. Sisi hatuja. Ukitaka kuanguka sema kuna hali mbaya. No, sisi hatuna hali mbaya. Sisi tuna hali nzuri, manake tumeumbwa, tumewekwa. Haleluya. Mimi nasema hivi, tulihamishwa katika nguvu za giza. Haleluya. Tukaingizwa katika ufalme Hey, naomba niongee na mtu hapa mahali hapa. Naomba nikwambie hivi, wewe si raia wa Tanzania wala si wa Rwanda, hapana. Wewe si raia wa nchi, wewe ni raia wa ufalme wa Mungu aliye juu. Niongee kidogo baba, niruhusu niongee kidogo tena. Okay, zinabadilika lakini zitakuja tu. Bwana asifiwe sana. Wanafunzi wa Yesu akamwambia Yesu, haleluya. Wanafunzi wa Yesu akamwambia Yesu, tufundishe na sisi kuomba, kwa sababu tumemwona Musa alifundisha wanafunzi wake kuomba, na tumemwona pia mtu mwingine anaitwa Yohana Mbatizaji, naye ana wanafunzi wake amewafundisha kuomba. Akamwambia, ninyi msiombe kama wale. Ninyi mnaposali salini hivi, baba yenu hakai Manzese, baba yenu hakai Bagamoyo, baba yenu sio yule mzee mwenye kwashakoo kule. Baba yenu ni raia, anakaa mbinguni. Semeni hivi, baba yetu uliye mbinguni. Naomba niongee na mtu mahali hapa. Kama baba yako yuko Bagamoyo, wewe sio rafiki yangu. Kama baba yako yuko kijijini, haiwezi sio ndugu yangu. Lakini baba yako anakaa mahali palipoinuka, anaishi mahali panapoitwa wapi? Mbinguni. Bali bariki watu wa neema. Bwana asifiwe sana watu wa neema. Imefika mahali ambako kweli, haleluya, kweli lazima iishi katika maisha ya watu. Tunatoka kwenye sheria tunaingia kwenye kweli. Tunatoka, ngoja nikwambie sheria, ngoja nikwambie maana ya sheria, ngoja nikueleze kitu kidogo. Maana ya sheria ni hivi, maana yake ni kwamba ni msalaba au ni kongwa fulani au ni mpango uliowekwa ili ufe mapema. Ngoja nikwambie, sheria ni kitu kilichotengenezwa ili kikuangamize mapema. Haleluya. Yesu alipoiona sheria, ngoja nikwambie sheria ilikuja kwa sababu gani? Alikuwepo Musa mlimani anaomba. Alipokuwa anaomba mlimani, anaomba mlimani, huku chini watu wakageuka. Mungu akakasirika, akasema watu wamegeuka, wakaanza kuabudu ndama. Mungu akamwambia, kwa sababu wameabudu miungu mingine, ngoja nikuonyeshe dawa yao. Nakupa sheria, wapelekee sheria ili wafe haraka. Wakaletewa sheria jangwani ili waangamize haraka. Haleluya. Lakini ikafika mahali akaja Musa akamaliza kazi yake, akaja Joshua ambaye ni badala ya Kristo. Ndani ya siku tatu wakavuka mto Yordani, wakaingia ng'ambo ya ndani. Ngoja nikwambie, kunayo neema. Sisi sio watu wa sheria. Kristo alikuja akaifia sheria, sheria ya dhambi, sheria ya mauti, sheria ya magonjwa, sheria ya kudharauliwa, akaondoa uzima, akauhamishia ndani yetu. Manake kuanzia leo Kristo aliyeshinda anakaa ndani yako. Manake wewe umeshashindiwa. Unapotembea umeshashindiwa. Ukiongea sio utashinda, hapana. Yule aliyeshinda amehamia ndani yako. Ukiongea panaongea shujaa, panaongea mshindi, panaongea mbarikiwa, panaongea mwenye neema ambaye ni wewe hapo. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Niliambiwa nisalimie, nafikiri. Haleluya. Nafikiri niliambiwa tu nisalimie. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe sana. Nafikiri waliniambia tu nisalimie hivi. Bwana asifiwe sana. Unajua ukiingia na neema, sheria zingine zinapisha. Yaani unakutana nazo njiani, unapishana nazo. Mwenye neema akija, sheria zingine zinapisha. Ndio maana ubinti alipokutana neema, sheria za kuzuiwa zilipisha, ilibidi apite katikati aende zake. Haleluya. Ndio maana Yesu kusoma kitabu cha Luka sura yake ya 4 mstari wake wa 16 nasema hivi kwamba akaingia katika sinagogi alilokuwa amelizoea. Haleluya. Aliingia kwenye sinagogi alilokuwa amelizoea sana. Alikuwa ni lile lile anaolijua miaka mingi. Akaingia kwenye hilo sinagogi, ilikuwa ni siku ya Sabato. Wakampa chuo cha nabii Isaya, akafungua mahali ambako panahusu sheria. Haleluya. Akawaambia hivi, Roho wa Bwana yuko juu yangu, maana Bwana amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kutangaza mwaka uliokubalika. Wakageukiana wakaangalia, akasema hivi, maneno haya yametimia leo mioyoni mwenu. Hey, walipomwambia hivyo, jamaa binasema hivi kwamba Biblia yangu inasema wakapandwa na hasira. Yaani kila mtu, wazee wakapandwa na hasira, wakasema huyu ni mtoto wa seremala tu, mama yake tunamjua vizuri na baba yake tunamjua vizuri, kama baba yake ni kakulima tu pale, tunakajua Anarandaranda mbao, mama yake tunamjua vizuri, anawezaje kusema neema eti yeye Roho wa Bwana yuko juu yake? Naomba nikwambie ya kwamba Kristo akiwa ndani yako, watakudiskasi, watasema historia yako, watasema umezama ni fulani, lakini wanavyokuona sivyo ulivyo. Wewe sio yule uliyezaliwa ndani ya ndoa au nje ya ndoa, kwa baba mkubwa au kwa baba mdogo. Kama Kristo yuko ndani yako, wewe ni wa thamani, kwa sababu si wewe unaishi, anaishi Kristo. Ngoja nimalize kitu kana ninaongea. Wakamchukua Yesu, wakamkamata mwanaume anaitwa Yesu huyu, wakasema sasa kwa sababu umeharibu sheria, si tuna utaratibu wetu, tuna sheria yetu kwamba mtu akileta mchezo mchezo, mzaha mzaha, tuna utaratibu wetu, tumeandaa shimo letu. Mimi nasema lile sinagogi lilikuwa limejengwa juu ya mlima, akaambia tunalo shimo letu, mtu akicheza cheza tutamdumbukiza kwenye hilo shimo na ataishia hapo hapo. Hivi nasema wakamkamata Yesu, wakasema na wewe leo tunakumaliza. Inawezekana wale waliokuwa wanasukumia watu shimoni labda walituma wakaambia hivi, hebu kaangalia lile shimoni pale, tulimtuma juzi John alikufa, akaambia alikufa. Tulimtuma mwaka jana Hamisi alikufa, akaambia alikufa. Akasema hii ni damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hey, naomba nikwambie ya kwamba yale mashimo yaliyoangamiza baba yako na mama yako na baba zako wadogo, wewe wa neema hautaingia. Yale vile vifo vilivyoangamiza wale wengine viliwaangamiza wale, lakini wewe sio kama wao. Kumbuka nasalimia tu, nasalimia. Ndio nataka kumaliza salamu hivyo. Biblia inasema hivi ya kwamba wakamchukua Yesu mzobe mzobe. Inawezekana wengine walimshika miguu, wengine wakamshika mikono, labda wengine walimshika mgongo. Kulikuwa na wanaume pale wanaaminika ni mabouncer, wanaume wa kutisha, mabouncer wakikamata mtu hatoki. Wakamkamata Yesu akasema na wewe tutakuingiza kwenye ile kwa sababu umeharibu sheria. Ngoja nikwambie, sheria nyingine inashindwa na sheria ya Yesu. Haleluya. Hata kama zingekuwa sheria ngapi, akiwepo Kristo, sheria zingine zinakufa. Wakamchukua mzobe mzobe, mwanaume anaitwa Yesu, wakamchukua mzobe mzobe, wakampeleka, wanataka kumuingiza kwenye shimo. Inasema hivi ya kwamba shimo liko pale na wenyewe wako hapa, wanataka kumtumbukiza kwenye shimo. Inawezekana walimkamata wakasema moja, mbili, labda tatu wamtupie. Lakini cha ajabu ninachokishangaa, Biblia yangu inaniambia ya kwamba eti huyu Yesu akatoka mikononi mwao. Mimi sijui aligeuka kuwa shoti, mimi sijui aligeuka kuwa nini. Biblia inasema akapita katikati yao akaenda zake. Naomba nikutangazie mwaka huu, unapita katikati ya magonjwa, unapita katikati ya umaskini, unapita katikati ya maadui zako, unawapita wote, unaenda zako.